Kipande cha pili ndo tunakianza kwa namna hii ambapo Sadio Mane anatajwa kuhusisha na Newcastle United, ambapo kwake yeye kwa msimu huu hapa huu ambao tunauangalia kwa sasa hivi hatujui nini ambacho kinaenda kutokea.
Na Maloya Sport na nini.
Yasi, hii ni gia nambari 2, tukija kuangalia zaidi yale ambayo yametokea kimataifa, lakini tukiangazia pia kurasa za nyuma za magazeti ambayo niko nayo leo. Nikukumbushe tu ni Mwanaspoti pamoja na Spoti Extra, lakini pia tukipewa nguvu kabisa na Royal Win ya kwao PM Bet, ambao huku bwana wanakuletea Nissan Dualis za kutosha, wanakuletea Toyota IST kama zote, wanakuletea simu za mkononi za kumwaga. Yaani ushindwe wewe tu kwenye mchezo wowote ule wa kasino ambao utakaocheza, utakaponunua tiketi ya shilingi 500 kwa spin moja, basi na kuingiza wewe kwenye draw ya kushindania gari aina hizo mbili. Unaondoka na gari moja, lakini sio yote mawili, ni Nissan Dualis au Toyota IST. Alafu kuna simu pia ambazo zinashindaniwa. Kwa hiyo ushinde wewe tu, kwa sababu huku washindi kwetu wanatoka kila siku, yani ni kila siku inayoitwa leo, basi mshindi anatangazwa saa 4 za asubuhi. Kwa hiyo endelea kujiunga na PMBet, endelea kucheza michezo yoyote ya kasino, mchezo wowote wa kasino, ukinunua tiketi yako shilingi 500 basi wanakuingiza kwenye draw ya kushindania magari kama hiyo ya kutosha. Lakini tuko hapa tena bado ukiwa na mimi Ayubu pamoja na Raymond, tunapoipull gia ya pili tunakuja kumzungumza Sadio Mane, our African king, our African diamond, Sadio Mane.
Mbona ameongea kwa kuinatanata sana yani?
Sasa si ndo lulu yetu,
Si maana katuheshimisha huko, katuheshimisha.
Mahaba.
ni lulu yetu.
Au hujaheshimishwa na Mane?
Eti.
Ananiheshimishaje mimi?
Lulu, Mane hajakuheshimisha wewe.
Wewe kama Mwafrika au you're not proud kumwona Mane akiperform vizuri?
Na ile rangi yake
Ana perform kwenye finali za Champions League.
ana, yani ameshawahi kuwa on the top and the top and top.
Ashawahi kuwa kwenye top 10 ya Ballon d'Or. Au havijai kuingia hivyo?
Vinaniingiaje mimi?
Kwa nini visikuingie?
Achana naye. Huyu si mweupe, Mane mweusi.
Vinaniingiaje?
Kwa hiyo ni pride ya sisi weusi.
Nimekuelewa, nimekuelewa.
Wewe vimekuingia.
Nimekuelewa.
Kama wewe vimekuingia hujapenda au umependa.
Niambie.
Haya bwana, tumzungumze Sadio Mane. Sadio Mane anatajwa kuondoka kwenye kikosi cha Bayern Munich baada ya kuwepo kwa kudumu kwa msimu mmoja pekee, na anahusishwa kwenda Newcastle.
Simu mmoja.
Lakini hebu tumwangalie Sadio Mane na kile ambacho amekifanya Bayern na kwa nini amedumu pale kwa msimu mmoja pekee.
Yeah. Inawezekana Mane ameenda Bayern Munich kipindi ambacho hakikuwa sahihi. Bad timing.
Okay.
Sababu ameenda Bayern Munich timu ikiwa ipo kwenye transition na timu ilikuwa haipo na utulivu ndani. Transition ilianzia kwenye viongozi mpaka kwenye benchi la ufundi mpaka wachezaji, kwa sababu so far Bayern kwa hii misimu ya hivi karibuni wamebadili makocha mara kwa mara. Sababu ukiangalia kocha huyu ambaye ametoka Leipzig hajakaa muda mrefu, Julian Nagelsmann hajakaa muda mrefu.
Julian Nagelsmann.
Wakati anajaribu kujitafuta kutengeneza timu yake katikati ya msimu anafukuzwa, anakuja Thomas Tuchel. Mane muda mrefu alikuwa na matatizo ya majeruhi wakati ameenda Bayern Munich. So mazingira yanaelekea hayakuwa sahihi kwa Sadio Mane kuweza yeye kushine the way alivyoshine Liverpool. Unajua Liverpool, Klopp alitengeneza timu kwa kuwazunguka watu watatu. Ilikuwa ni Salah, Sadio Mane na Roberto Firmino. Kwamba timu nzima ilikuwa inawaangalia hawa watu watatu. Lakini ameenda Bayern Munich, kule kuna watu wenye Bayern yao, kina Thomas Muller, kina Jamal Musiala, kina Leroy Sane, wao ndio wenye Bayern Munich. Kwa yale mazingira, ile comfortability ambayo alikuwa anaipata Liverpool, akitegemea labda angeenda Bayern ingekuwa yeye ndio star man, yeye poster boy, kitu ambacho akiweza kufanyika, na hivyo kujikuta Mane muda mrefu akiwa ni subject ya matukio ambayo hayakuwa kimchezo. Na kuhitimisha hilo kwenye mchezo wa dhidi ya Manchester City alimpiga ngumi Leroy Sane, na hiyo ndo kama ikachochea maisha yake kuendelea kuwa magumu katika kikosi cha Bayern Munich. Kwa kwenye Mazingira ya haraka haraka mimi naweza nikasema Sadio Mane amefeli Bayern Munich.
Hivi pale alipewa mkataba miaka mingapi Sadio?
Ilikuwa ni mitatu, ilikuwa ni mitatu.
Miaka 3. Kwa hiyo sasa hivi kinachotokea wanaenda kumuuza
Yeah.
Yes, watamuuza.
Au wanaweza ka terminate contract.
wakaterminate.
Hawezi kuterminate contract sababu ukiterminate contract it means unamlipa Sadio Mane.
Wanamlipa umhitaji kwenye timu, wanataka kumoffload.
Unamlipa Sadio Mane. Why usiendelee kuwa naye ukanegotiate na Newcastle ukapata hata nusu hasara?
Yaani ndo nasema tuchukulie hamna timu ambayo imefika dau ambao wanalitaka wao.
Yaani timu ikaingiza pesa.
Wanaweza kabaki naye.
No, kwa haraka klabu inabidi iingize pesa, sio ipoteze pesa, kwa sababu pia wanajaribu kuimarisha kikosi chao. Kwa una Sadio Mane ambaye unamhitaji kwenye kikosi. Kuna timu kama Newcastle wameonyesha nia ya kumtaka hata paundi milioni 10 umofloat, kwa sababu wao wamemsajili paundi milioni 35 kutoka Liverpool. Msimu mmoja ameutumikia, amebaki miaka miwili ama msimu miwili kwenye mkataba wake. Anakuja Newcastle na paundi milioni 20, 15. It's a good business kwa sababu umuhitaji hayuko kwenye mipango ya mwalimu, kwa ondoka.
Na ndo msimu ambao Sadio Mane amefeli kuliko misimu yote tangia ameanza kufahamika mwaka 2015. Yaani ukiangalia in terms of assist na in terms of goals, amefunga goli 7 msimu huu akiwa na assist 5, of which Sadio Mane tangia msimu 2015 akiwa na Soto hajawahi kufunga magoli chini ya magoli 11.
Yeah.
Msimu uliopita tu kabla hajasajiliwa alikuwa ametoka kuhit magoli 18 akiwa na assist 3, kwa nyuma yake alikuwa amehit magoli 11 assist 7.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona yani ni kama haija work through kwa Sadio Mane na hajawa regular starter alipokuwa Bayern Munich.
Okay.
Kwa hiyo it's time inawezekana akaopt kurejea tu,
Aende. Na Newcastle inaweza ikawa ni chaguo sahihi kwake.
Of course. Big time.
no doubt.
Big time kwa sababu wamerejea kwenye Champions League, spotlight ambao Sadio Mane anahitaji, lakini aina ya football ambao wanacheza Newcastle ni ile inayomfavor kabisa Sadio Mane.
Okay. Okay.
On top, coach Eddie Howe yeye anaonekana anamhitaji Sadio
Eddie Howe
Okay.
Mane.
Sawa, lakini kwenye gazeti la Mwanaspoti basi ukurasa wake wa nyuma limemweka hapa Agent Luke. Agent Luke.
look
Wakala mwenzangu.
Alafu ameandika hapo kama vipi njooni, Man United inawafukuzia nyota wawili wakali ambao ni Harry Kane na Declan Rice, na Shaw akaamua kusimamia show pale Carrington.
show kaamua kusimamia show show.
Shaw.
Watoto mjini wanakuambia
Si walikuwa na train kwenye viwanja vya mazoezi vya Manchester
Yaani Shaw kaamua kusimamia, yani Shaw kaamua kusimamia show.
inaitwa show. Kwa hapo inaitwa show show.
United.
Shaw, Shaw kasimamia show.
Show show. Show show.
Kwa unajua hii imetokaje?
Hapo kuna utofauti wa mdomo unavyoweka.
Timu ya taifa ya England ilikuwa ina train katika viwanja vya mazoezi vya Manchester United, Carrington.
Yeah.
Kwa Luke Shaw wakati anaulizwa kuhusiana na Harry Kane na Declan Rice akasema, yeah, mimi ningependa kuwachukua ndani ya Man United chini ya moyo wangu, yani chini ya mapigo ya moyo wangu na wahitaji Harry Kane na
Declan Rice.
Pamoja na Declan Rice, sawa.
Declan Rice. Yeah, ndio maana wamezungumzia kama agent Shaw.
Aya, sawa. Gazeti la Sport Extra limeandikwa Partey kumpisha Rice Arsenal. Partey kumpisha Rice Arsenal.
Kwangu nafikiri ni unrealistic.
Ila mimi nafikiri
Yaani
no, mimi kwangu mimi kama Arsenal wataweza kufanya biashara vizuri, kwa sababu Thomas Partey pia issue yake ya majeruhi, unajua hana consistency ya kucheza michezo 10 mfululizo bila kuumia. Kwa na moja kati ya sababu ambazo ukiangalia zilizo cost Arsenal kupotea pia majeruhi yake mwishoni mwa msimu.
Kwa Ayubu nataka kusema wamuoffload Granit Xhaka, wamuoffload Partey.
Itategemea kwa sababu hata hizo taarifa za Granit kwenda Bayer Leverkusen,
Kwa sababu obvious Granit yani kuna walishakubaliana personal terms na Bayer Leverkusen.
lakini Arsenal hawajasema chochote.
Na yani wenyewe walisema wakishusha kiungo tu Granit Xhaka mlango wa kwanza. Sasa hivi tena Thomas Partey naye inasemekana anatakiwa kumpisha Declan Rice, of which nafikiri ni bad business kwa Arsenal.
Arsenal pia hawatokaa kimya kuto kuongeza watu kwenye kikosi.
Watamuongeza nani mtu kama kufikia level ya Thomas Partey kaka, kwa dirisha hili dogo, kwa hela kiduchu ambayo, kwa sababu Arsenal unajua wakienda na 100 kwa Declan Rice, obvious itakazobaki ni change change.
Na hapo sasa.
Unapata wapi kiungo ya kaba ya midfield ya Thomas
Umri.
Na Rice lakini na Arsenal ndio ambao wana move kubwa zaidi kwa
Partey?
Muhenga.
Rice.
Ndo maana nasema wakienda obvious Arsenal budget yao haiwezi kavuka pound milioni 200.
Muhenga tatizo. Muhenga mwenzangu.
So mwenga huyu bado kinda miaka 26 huyo.
Muhenga mwenzangu.
Haya bwana.
Miaka 26.
Gazeti hili limeandika pia Rodri mchezaji bora UEFA Nations League, lakini Ten Hag hana furaha.
Ten Hag hana furaha.
Mzee Kipara.
Ni kutokana na vitu ambavyo sajili ambazo alipeleka mkeka wake, jamani nahitaji fulani na fulani, lakini ni kama kila anapoenda anagonga mwamba.
Kama kawaida.
Nafikiri nilimuuliza hapa Ayubu ni kwa nini kwamba Manchester City wanakaribia kumsajili Mateo Kovacic kwa paundi 25, lakini United kwa Mason Mount wameenda na 40 wamekataliwa. Nafikiri ni swali ambalo atakuja kulijibu sehemu nyingine, lakini hii ni ile kwamba Erik ten Hag biashara zake ambazo alikuwa anazihitaji kama first priority Harry Kane, Tottenham wametaja bei ambayo ipo kwenye roof huko.
Yeah.
Rasmus Højlund ambaye anaonekana ni mtu ambaye anahitajika pia. Atalanta wameenda juu zaidi. Kim Min-jae Bayern Munich wameingilia kati.
Yeah.
Declan Rice Arsenal ndo wanahela mkononi. Kwa hiyo unaweza kuona biashara zote ambazo wanazihitaji ni kama zimekuwa ngumu kwake kukamilika.
Imekuwa ngumu. Sawa bwana, sisi hivi ndivyo ambavyo tunamaliza leo hii Sports Gear. Mimi napatikana Instagram kiandika I am Just Julius Ayubu Mgando
Mganda_JR.
JR. Aisa
ASAP_Remo.
Basi sawa. Lakini pia tunapatikana TikTok, Instagram pamoja na Twitter ukiandika PMTVTZ. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu basi unachelewa sana, lakini hujachelewa sana pia. Huu ndio wakati wako, bonyeza kitufe hapo kilichoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata kila taarifa ambayo tunakuwekewa, iwe ya kimichezo, iwe ya burudani. Alafu sisi tunakutana tena ndani ya Sports Gear kesho.